Amen. Nilifundisha kuhusu habari ya ufalme wa Mungu na mfalme. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna katiba. Katiba ile kila Mkristo anatakiwa kuwa nayo, aisome, aimeze, ikae ndani mwake, aitumie kama ngao, aitumie kama baraka, aitumie kama mtaji. Kwa hiyo kama hutaki kuwa na Biblia, maana yake hujui katiba ya ufalme wa Mungu, utapata taabu, utakuwa mtu wa shida, kwa sababu hii ni katiba. Katiba ya ufalme wa Mungu. Hii ni shida. Nilikuwa nafuatilia nikagundua Watanzania hata katiba ya nchi yetu hatuijui. Hatujui. Na kupitia kutokuijua ndiko kuna kusababisha kunyanyaswa. Huu ni mfano mdogo tu. Kutokujua katiba ya nchi ya Tanzania kumesababisha watu wengi kupoteza haki zao. Unaona? Ndivyo ilivyo hata katiba ya ufalme. Usipoijua utapoteza haki zako. Kwa hiyo napenda kila mmoja awe na Biblia. Wewe unajua kusoma, hujui kusoma, nunua Biblia iweke ndani. Lala nayo kwenye mchago. Siku moja utaambiwa na malaika kwamba kitabu fulani kimeandikwa hivi. Wewe weke kwenye mchago wako. Akija mtu unamwambia hii hapa katiba ninayo. Kumbe hujui kuisoma ila unayo. Sasa wengine hata kuisoma hawaisomi, wanayo nyumbani ndio na wanajua kusoma. Lakini ndugu zangu, katiba ya ufalme ni ya muhimu. Kwa hiyo nunua Biblia. Kati ya kitu cha thamani kwenye maisha yako ya Ukristo ni Biblia, sio nguo wala nyumba. Kwa sababu nyumba inapatikana kutoka kwenye Biblia, gari inapatikana kutoka kwenye Biblia, viwanja inapatikana kutoka kwenye, elimu inapatikana kwenye Biblia. Kanunue Biblia na uisome. Umo ndani iko siku moja utakutana na neno lako. Unakutana na neno linakutoa kwenye giza milele. Milele. Amina. Unaona? Wanasoma. Lakini wanafanya hivyo makusudi, si kana kwamba wajui. Ukijua yaliyoandikwa mle ndani utauliza, mbona hiki kinakuwaje? Sasa ili usiulize hakuna kusoma. Aburashi juu juu. Sasa sisi tunataka usome, uulize maswali. Mungu anafanya na watu wajanja, afanye na wajinga. Wote unaona nahubiri, wanasimama kwenye madhabahu, wanaongea huko, wanaongea kwa sauti kubwa sana, wanaijua Biblia kwa taarifa yako. No, waona wanaijua vizuri na wanapindisha makusudi. Kwa hiyo unapotezwa kwa sababu hujui. Soma Biblia. Tuko wote? Tutakuja kuweka zoezi. Tukifika hapa mstari huu tutajie kitabu cha Marko. Na tutajia. Tunakuja hapa cha Mathayo. Na tutakushutua. Tukiita watoto hapa, watoto wetu hapa, utashangaa. Cha Mwanzo 39. Ndio somo linaanza. Leo ni kwa aina yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 haya ya kwanza hadi ya 6.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio, nisomee.
Biblia inasema, Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
Ndio.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neno hili takatifu. Mungu wa mbinguni, utupe hekima, utupe maarifa tunapoenda kujifunza kupitia sura ya 39 ya Mwanzo aya ya kwanza mpaka ya 6. Utupe Utufunulie siri za ajabu zilizojificha, tujue siri za mikono ambayo huleta baraka, ambayo hufanikisha, ambayo huwafanya watu wawe watu katika jamii, katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo lina kichwa kinasema mikono ya Yusufu. Mikono ya Yusufu. Kama una Biblia yako utasoma kabisa hapo, utaenda kuangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza na wa sita, utaona siri iliyoko hapo ndani, na nitaenda kuisoma na kufundisha vizuri, kufafanusha. Sijui nianzie wapi, kwa sababu naona kuna watu leo wanakwenda kufunguliwa mikono na itakuwa ni historia katika huu mji. Kati ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza ni hata mikono hii. Hii mikono unayoiona hii mikono inaonekana kimwili, lakini kwa taarifa yako mikono iko kiroho. Mikono. Biblia inasema Mungu alimbariki Potifa kupitia mikono ya Yusufu. Maana yake kila mahali Yusufu alikuwa akiweka mikono yake, maana yake akikabidhiwa kazi, sio kuweka mikono hivi kubariki hivi, akikabidhiwa kazi, tajiri yake aliona kila kitu, au bosi wake aliona kila kitu kinaongezeka. Akiambia sasa wewe utakuwa unaangalia hizi kondoo, kondoo zinazaliana. Utakuwa unaangalia hizi ng'ombe zinazaliana, duka linaongezeka. Akasema nimepata mbaraka kupitia huyu mtu. Akamkabidhi kila kitu ili ajisahau. Sijui kama naeleweka vizuri. Siri ya huyu jamaa, alishasoma saikolojia ya mtu. Potifa alijua saikolojia ya kuishi na mtu mwenye baraka. Akajua mtu yoyote mwenye baraka ili uweze kuishi naye, wewe jifanye umuhesabu wala umuangalii. Hata kama anaiba wewe jifanye umuoni, maana yake isipokuwa anakuingizia. Sijui kama naeleweka vizuri. Biblia inasema hivi, akuangalia, yani akuangalia mali zake tena, aliziweka mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Maana yake hata kama Yusufu alikuwa anabeba vitu anapeleka mahali pengine, jamaa alikuwa hana habari, kwa sababu alijua huyu jamaa ndiyo chanzo cha baraka zile. Na kuonyesha siri ya mikono. Anasema hivi, mstari ule wa pili, mstari ule wa tatu, anasema Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yupo pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Sasa mimi swali langu najiuliza, kwa nini watu wengi wanafukuzwaga kazi? Yaani unashangaa unaajiriwa na mtu, unakaa siku mbili, anakufukuza, anasema tangu umeingia kwenye duka langu sijaona wateja, toka. Wakati Biblia inasema Yusufu alikuwa akikabidhiwa kazi, wateja wanamiminika. Ukikabidhiwa gari labda ni basi, yani wewe upigi debe, watu wanaingia tu. Na cha ajabu watu wenye neema ya namna hiyo hata lugha zao sio nzuri. Ingia kwenye gari, kama uingii kaa kushoto, na watu wanaingia tu. Wacheza na mikono yenye baraka wewe. Mshike jirani yako mkono. Tena usimguse mkono, mshike bega tu. Maana ukimgusa mkono unaweza ukaleta kasheshe. Unaweza ukachukua madhaifu yake. Wewe angalia. Mimi nimekumbana na watu wengi. Nilikuwa unaenda kwenye maduka kununua bidhaa. Unafika pale, jamaa hakujali. Yaani hana habari na wewe. Hivi hii kitu gani? Akusikilize, anaongea na simu, anafanya nini? Unakaa pale mpaka utanunua. Sasa wewe ambaye mikono yako imeibiwa sasa. Karibu. Karibu jamani. Hii biashara hii ni nzuri. Si utaongea maneno mengi. Alafu akimaliza anaangalia angalia, alafu anaondoka. Anunui. Lakini yule mwenye neema anakuambia hivi, akifika tu pale, shilingi ngapi? Kadhaa hii, kadhaa hii, kadhaa, nikunjie. Niliwahi kuona mtu mmoja lango lango alikuwa anamuuzia jamaa Suruali zimetoboka matako. Anamwambia imetoboka, sema wewe nifungie. Si ni nzuri? Wewe nifungie tu, mimi nitaweka mwenyewe kiraka. Wewe masuruali yamejaa mle lango lango mengi, yeye anachukua yenye matundu eti ataweka kiraka. Kama sio kitu cha ziada ni nini? Amen. Kwa hiyo mtu ambaye mikono yake iko salama kama ya YUSUPHU, Biblia inaonyesha kwamba YUSUPHU alikuwa na neema ya ajabu sana. Mikono yake kila mara alikuwa anaweka mikono, vitu vilikuwa vinaongezeka. Mtu mwenye neema ya namna hiyo akiwa hivyo ni tajiri. Ni tajiri. Hata kama utakuwa chini ya mtu utatajirika tu. Ila mikono yako kama imeibiwa, mimi nakwambia hata uende uuze mashamba yenu yote vijijini na ng'ombe, uje mjini, hela zitaisha. Ndio naonaga nimejitia mnigo. Nini? Kafilisika, dunia imenibana. Kumbe aliibiwa nyota, viganja. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba mikono hii hubeba baraka za mtu. Na si za mtu tu, hata za yule ambaye unakuwa naye karibu. Naye anaweza akapata baraka kupitia mikono yako. Kwa mujibu wa andiko hili la Mwanzo 39:1 mpaka 6.